Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya, ni Jumapili ya kwanza kabisa hii hapa ya mwaka 2018 mpenzi mtazamaji, ikiwa tarehe 7 mwezi wa kwanza huu hapa mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Bila kupoteza muda nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo Jumapili hii hapa. Nianze na Nipashe ili hapa nakopea Lissu alivyopaa dakika 500 Ulaya, afu matumaini ya rejea risasi iliyonasa kwenye nyonga, afu ambia adaiwa anakolazwa ni kule kwa Mbwana Samatta. Pia anakuambia JPM Kingunge wateta mazito kuhusu CCM. Tukija kwa juu hapa nakwambia usafiri mabasi masaa 24 Sumatra imetangaza mpango mpya. Tukiligeuza hilo Nipashe kwa upande wa nyuma hapa nakwambia sababu Boko unahodha Simba Tshabalala kazi moto kumsaidia Kitambaa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Mwananchi hapa. Mwananchi wanakuambia Kingunge amwambia JPM CCM chama changu ila nimekiacha. Alafu anakuambia majeruhi wa Rusi wapelekwa shule moja kuanza sekondari. Alafu pia anakuambia ukarabati wakwamisha Azania Jangwani, Milambo kufunguliwa. Pia anakuambia wananchi watakuwa na wakati mgumu Kinondoni. Alafu pia anakuambia Lissu na msubiri spika Ubelgiji. Umeona? Mwananchi tukiligeuza upande wa nyuma na kuambia Chirwa agomea kufungiwa na TFF. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Bwana Sport ili hapa la michezo, anakuambia Chirwa aiwahi Simba atua na kufungukia ishu zake aigomea TFF. Alafu pia anakuambia Aishi Manula kabeba jiko unaambiwa. Alafu pia anakuambia Costa afunga kisha alimwa kadi nyekundu. Simba mbona kazi wanayo kwa URA. Umeona? Alafu kwa juu hapa anakuambia Boko kumbe sio wa mchezo mchezo. Hilo ni Mwana Sport mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Sport Extra. Sport Extra kwa juu hapa nakwambia Man City yaipigia hesabu Arsenal. Alafu pia hapa nakwambia Yanga jamani tuleteeni hao Simba Jumatano. Pia nakwambia Dalali aongeza nguvu Simba, awapa wachezaji alichokiona Yanga. Azamu yaitibulia Simba Sports Club. Alafu pia nakwambia Okwi na Nyonzi Makumbe lao ni moja tu. Hiyo ni Sport Extra mpenzi mtazamaji. Pia nikamate gazeti jingine ili hapa la Msema Kweli. Msema Kweli anakuambia hatimaye wachomaji makanisa wazoefu wafungwa jela maisha. Askofu mkuu wa kanisa la EAGT asema wamestahili. Afu pia anakuambia ndio waliokuwa hatarini zaidi kuteketeza makanisa. Afu kwa juu hapa anakuambia Israeli sasa yamiliki ardhi yote ya Yerusalemu. Pia anakuambia sheria husika yapitishwa kwa kishindo kizito bungeni. Wapalestina marafiki zao hawana chao kijiji Yerusalemu. Umeona? Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Msema Kweli. Hilo Msema Kweli kwa nyuma, Msema Kweli kwa nyuma wenyewe wanakuambia kwamba watoto yatima Arumeru wamwagiwa misaada. Wakristo mtumikieni Mwenyezi Mungu kwa mali zenu. Alafu pia hapa anakuambia wakazi wa Msigani kunufaika na upimwaji ardhi. Hilo ni gazeti la Msema Kweli mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate ili hapa Nyakati. Nyakati wenyewe hapo wanakuambia TB Joshua mwaka wa vita kali. Joel Lugano tulilala njaa siku tatu tukipigania kanisa. Alafu juu hapa nakwambia siri ya Marekani kuibeba Yerusalemu, ushahidi mzito watolewa. Alafu pia nakwambia kesi ya kiongozi EAGT ya nguruma Kisutu, waomba kurejea madarakani, wadhamini wapinga. Hilo ni Nyakati. Tukiligeuza kwa nyuma Nyakati wanakwambia wanaume waelekezwa njia ya kukabiliana na upara. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nyakati. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ni kushukuru tu kwa kuwa na mimi kwa muda wote huu hapa nilokuletea magazeti ya Jumapili nzuri kabisa ya leo tarehe 7 Mwezi wa kwanza kabisa mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kufuatilia tu chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, na pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie tu Jumapili njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.